Hello, mambo vipi mtazamaji wa Wabobezi TV? Mimi naitwa Genevieve Viva. Karibu niweze kukuletea yale mastori yote ambayo yametrend kunako social media, kwenye mitandao yote ya kijamii, basi unaweza kuyapata hapa hapa. Na kama tunavyofahamu kwamba Story in Town, story ambayo ina make headline kwa siku ya leo, kuanzia jana usiku, ni story ya kwake Juma Jux. Aliweza kufunga ndoa kwa siku ya jana. Aliweza kumuoa mke wake ambaye anatokea pande za Nigeria. Kwa wale wafuatiliaji wa Wabobezi TV basi tayari mtakuwa mmeshaiona story hii. Kiukweli harusi ilikuwa imepamba na mambo yalikuwa ni mengi kabisa. Tunafahamu kwamba watu wengi waliweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo, watu kutoka Bongo, wasanii wenzake Diamond Platnumz, Zuchu, Ommy Dimpoz, Bill Nass waliweza kuhudhuria kwenye harusi hiyo. Lakini pia marafiki wa karibu, ndugu jamaa wa Prisi pia waliweza kufika, akiwemo rafiki yake wa karibu zaidi ambaye ndo kwa siku ya jana aliweza kuzua gumzo kwa kuweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamechangamka zaidi kwenye ile harusi ama ile ndoa ya Juma Jux pamoja na Prisi. Kijana huyo ambaye ni BFF wake ama best friend wa kwake Prisi ama mke wake na Jux, ambaye anafahamika kwa jina la Enioluwa, ambaye pia huyu ni mwigizaji ambaye wameshacheza movie kadhaa na Prisi. Kama tunafahamu kwamba Prisi ni mwigizaji Priscilla, lakini pia mama yake Priscilla walishawahi kucheza movie kadhaa. Sasa baada ya kuwa ameonekana akizua gumzo kwa uchezaji wake, kwa furaha aliyokuwa nayo tangu alivyofika Bongo mpaka kwenye harusi siku ya jana, basi siku ya leo ameweza kuandika ujumbe mrefu sana akimwandikia ujumbe mzito rafiki yake Priscilla kwa hatua ambayo amepiga. Kwanza amempa hongera rafiki yake, lakini pia ameanza kuelezea historia yake. Siku ya kwanza Prisi ama Priscilla alivyompa taarifa kwamba tayari amepata mchumba, na anasema kwamba siku ya kwanza wakati yupo kwenye chumba chake aliona simu yake ikiwa imewaka, then ilikuwa ni simu ambayo imepigwa kutoka kwa best friend wake ambaye ndo Priscilla. Then alipoipokea akawa anatarajia kusikia kitu kizuri kutoka kwa Priscilla. Sasa anasema kwamba nilivyoipokea simu yake sikutegemea ile excitement ya Priscilla. Akasema kwamba I think I have found him, anahisi kwamba tayari ameshampata. Then akacheka, of course akadhani kwamba haikuwa serious, so ndo maana aliamua kucheka. Lakini anakuambia kwamba aliona tu vile ambavyo macho yake yalikuwa yanaongea kuhusu Jux. Lakini pia kwa mujibu wake yeye Eni anasema kwa mara ya kwanza alipopata taarifa hizo alidhani kwamba ni utani kama ambavyo wamezoea kutaniana kwa namna moja au nyingine, lakini hakuamini siku ambayo Priscilla aliamua kumleta sasa Jux nyumbani kwao, na siku ile ambavyo kama tunafahamu wengi tuliona hizo picha na videos zikimuonyesha Jux akiwa nchini Nigeria kwa kina Priscilla, lakini pia mambo yakawa mengi. Sasa hapa Eni anaendelea kusimulia namna ambavyo hajaamini mpaka leo, mpaka siku ya jana ambapo sasa ndo imekuwa rasmi, wameweza kutimiza ile furaha ambayo pengine alikuwa anaitamani kwa muda mrefu kwa rafiki yake kuweza kuolewa sasa rasmi. Anasema kwamba moyo wangu una furaha, umetutengenezea furaha kubwa sana kwenye maisha yetu. Na kwa sasa ninahisi wivu kidogo kwa sababu Juma Jux ataweza kui-experience ile furaha kila siku, ambayo ile furaha alikuwa akiipata yeye mwanzo kama BFF wake. Sasa how it is to witness your love, how precious it is to behold. Hayo ni maneno ya kwake Eni ambaye ndio BFF wake na mwanadada Priscilla. Lakini pia anasema kwamba kwa sasa hivi nimeamini kwamba kwa sasa ni rasmi, sasa umeweza kumpata mumeo. Anakwambia sasa daima mshike mkono wake, daima kuwa mke wake siku zote. Mmeanza ukurasa mpya sasa hivi, futa machozi yako na uache mwanga na usiogope kabisa. Na daima usisahau kwamba nitakuwepo hapa kwa ajili yako. Always just call away, always just a laugh away. With all your love, always your best friend Eni. Akawa amemalizia hivyo kwa kuandika ujumbe mrefu. Kiukweli ni ujumbe ambao una maumivu ndani yake, lakini pia ni ujumbe wenye furaha ndani yake, kama ambapo best friend wako akiwa anakutakia mema zaidi kwenye maisha yako. As tumekuwa tukiwaona hawa Priscilla pamoja na huyu Eni wamekuwa ni ma BFF wa muda mrefu ambao wamekuwa wakikutana sehemu tofauti tofauti, wamekuwa wakifanya mambo ya fashion pamoja, photo shooting kibao. Sasa kama tu una experience ndogo kwa mtu ambaye pengine unampenda na unamwazia mambo mazuri, utakuwa unanielewa ama utakuwa unamuelewa Eni vile ambavyo ana furaha zaidi kupitiliza kuhusiana na rafiki yake kuweza kuolewa. Una maoni gani kuhusiana na ujumbe aliouandika Eni? Lakini pia una maoni gani kuwa na kwa BFF huu, best friend huu wa Eni pamoja na Priscilla? Drop comment yako kupitia YouTube, lakini pia kupitia kurasa zote za kijamii, jina ni moja tu, Wabobezi TV, and my name is Genevieve, Genevieve, keep watching.
Kwa sababu tuko na mazuri kwa ajili yako. As we know, Wabobezi TV hatunaga kuangusha, hatunaga mbambamba.